Tumelenga zaidi kusaidiana na serikali, lakini sekta binafsi ambayo ina mvuto mkubwa sana, wote ni mashahidi, bodaboda na bajaji.
Naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu, na leo bwana nawatangazia kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 ni Bodaboda Festival, yani ni sikukuu ya mabodaboda Tanzania.
Tumelenga zaidi kusaidiana na serikali, lakini sekta binafsi ambayo ina mvuto mkubwa sana, wote ni mashahidi, bodaboda na bajaji.
Tunaanza mkoa wa Dar es Salaam, tutamalizia mikoa mingine. Bwana, siku hiyo kutakuwa na fursa nyingi nyingi, kuna mikopo kwa mabodaboda, kutakuwepo na askari wa barabarani ambao watawaelekeza jinsi ya kupata mikopo ya leseni. Kuna wengine wanaendesha bila leseni kwa sababu wanasema kwamba hawana pesa ya leseni. Siku hiyo bwana kutakuwepo na benki ya kila aina. Unajisikiaje kukumbukwa na nyie bodaboda kuwa na siku yenu maalum?
Yaani najisikia faraja kubwa kwamba na sisi tumekumbuka katika jamii kwamba tuna fursa nzuri sana katika jamii na tunatambulika kama hivyo tutambua serikali kwamba bodaboda ni halali kuendeleza shughuli zetu. Kwa hiyo tunafurahi sana, tunafarijika sana sisi kuwepo katika festival hiyo.
Boda mnaitwa nani nyie?
Mbekenyera Zakem.
Mpekenyera zake mnawaambiaje siku ya mabodaboda festival na mabajaji festival?
Nawaambia siku ya mabodaboda Zakhem, tushirikiane na mabodaboda wote tuwepo kwenye mkutano huo. Tarehe 1 mwezi wa 10 TTC.
Klabu cha ng'ombe.
TTC Club cha Ng'ombe, tutakuwepo pale wote bodaboda.
Tarehe 1 nitakuwepo na bodaboda wenzangu wote, tunaomba tujumuike kwa pamoja, tuwepo katika eneo husika Chang'ombe.
Ndio, kuna fursa nyingi sana. Unawaambiaje wale mabodaboda sasa hivi hawapo hapa ili ujumbe uwafikie?
Yaani nawaambia kwamba tushirikiane kwa pamoja, tuwepo Chang'ombe kutokana tupate haki zetu, na ambao hawana bodaboda wapate bodaboda.
Asante sana bwana bodaboda wote, tukutane TCC Club Gwambina Lounge. Mambo yote yatakuwa pambe.
Haya, na mimi pia nitakuwepo siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 ili na mimi fursa zisinipite na mimi nipate haki yangu. Kwa hiyo mabodaboda wote karibuni sana bila kukosa kwenye festival hiyo, ukumbi wa TTC.
Unaitwa nani?
Naitwa Samiri Salim Ali.
Una miaka mingapi ukiwa kwenye hii kazi ya bodaboda?
Huu mwaka wa 5 sasa hivi naendelea na kazi hii.
Una kero zinazokusumbua kwenye hii kazi ya bodaboda?
Kero za kawaida tu kwa sababu ndo tuna shughuli katika jamii, zipo na ni za kawaida tushazizoea. Kwa hiyo ni kawaida tu, shughuli zetu zinakwenda.
Okay jamani, tukutane siku hiyo ya tarehe 1, ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na saa 10 jioni kisha festival yetu usiku tuna show ya kibabe, kutakuwa na wasanii kibao. Bodaboda wenzangu, ndo nimefika nyumbani, nimechoka. Waendesha bajaji, bodaboda, siku hiyo ni siku yenu jamani. Waendesha bajaji, waendesha bodaboda, mpeleke kero zenu tarehe 1 mwezi wa 10 pale TTC Club Gwambina Lounge. Jamani usikose, kuna fursa kibao, hasa mikopo, masuala ya leseni watakuwepo, mpaka wale ambao wanani askari wa barabarani watakuwepo, watawaelekeza jinsi ya kupata leseni kwa urahisi zaidi. Hiyo fursa itakuwa inakupa kipato kila itwapo leo, usikose, hutajutia. Kero zenu zote, Mimi nitakuwa msemaji wenu, chawa wenu siku hiyo.